Familia moja ya watu watano wamenusurika kufa kwa kubomokewa na nyumba baada ya mti mkubwa uliokuwa karibu na nyumba yao kuanguka na kudondokea katika nyumba hiyo majira ya saa 11 kasoro alfajiri, kata ya Mateka, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma. Global TV imefika nyumbani kwa waathirika hao na kuzungumza na mjomba wa familia hiyo, Alois Mapunda, na hapa anaeleza undani wa taarifa hiyo.
Nako.
Naitwa Alois Mapunda, mkazi wa Mateka, Mateka C. Tukio lilipotokea ilikuwa majira ya saa 11 kasoro alfajiri. Nilikuwa naamka kwenda kutoa pikipiki nianze na pilika zangu kufanyaje za kutafuta. Wakati natoa pikipiki huu mti nilisikia ukawa unalia. Sasa nikajua muda wote labda kuna mdudu amepanda juu ya mti anarukaruka. Sikujua kwamba ulipokuwa unalia ukafanya tete tete.
Yaani ulikuwa unaliaje huo mti?
Nikawa nahisi labda mdudu, nikamulika na tochi hamna kitu, nikaamua kuacha. Mimi nikaendelea tufanyeje kuitoa ile pikipiki. Baadaye naona ule mti unashuka. Kushuka ibidi mimi nikimbie, nikimbilie upande huu mwingine wa juu. Ulipodondoka ule mti ilibidi sasa nimwamshe mwenzangu ambaye ni mjombangu. Nikamwamsha nikamwambia kuna ajali huku nje. Alivyoamka kuangalia mti umefunika nyumba yote. Akaanza kuwaita watu ambao wanafanya wanalala mule ndani. Kuwaita baadaye wakaitika. Kufungua mlango kutoka nje, vipi wazima? Wote wazima. Na alivyotoka nje akashangaa, vipi? Nikamwambia kuna ajali, mti umedondoka. Ndio kuangalia kwa ule muda ule pale tukakaa. Walivyotoka kule nje, vipi wote wazima? Ya watoto kuangalia watoto wote wazima. Ila tu baadhi ya vitu tu bati na vitu vya ndani ambavyo vilikuwa haribika. Nashukuru tu Mungu kwamba wote wazima. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo ndani walikuwa wamelala watu wangapi?
Walikuwa watoto watatu na mtu na bwana wake.
Kwa hiyo wote wametoka salama.
Wote wametoka salama.
Na asante.
Joyce Simoni Kaongo.
Ilikuwaje yani wewe mpaka unapata taarifa? Kwa kuwa nani alikupigia simu labda au wewe taarifa imekukuta ukiwa wapi?
Taarifa mimi nimekuta nilikuwa na mabengo saa 10 asubuhi usiku. Naambiwa dada, nyumba yako huko imeangukiwa na mti. Kwa hiyo nikauliza tu imeanguka na mti, imeharibika sana, imeharibika upande mmoja walikolala watu. Je, anasema watu wapo salama wote, wametoka wapo safi. Ikabidi nifunge safari ya kuja huku kuja kuangalia kwenye tukio.
Na ndani nyumba kwa jinsi walivyokuambia walikuwa wamelala watu wangapi?
Watu watano, maanake wapo wawili, mtu na mume wake na watoto wao watatu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.